Katika kipindi cha miezi mitatu ijayo, unga wa ugali utakaonunua hautakuwa wa kawaida. Utakuwa ni unga wa ugali uliochanganywa na unga wa mtama, mhogo na hata wimbi, kama njia moja ya kuhakikisha unga wa mahindi ambao unaendelea kuwa haba haumaliziki kwa haraka.
Mpango huo uliozinduliwa na Wizara ya Kilimo aidha unapania kuboresha lishe kwa wapenzi wa mlo wa ugali, mbali na kuimarisha kilimo cha nafaka tofauti.
Kilimo cha mahindi huathirika mno na kiangazi na viwavi, jambo linalochangia uhaba wa unga wa mahindi nchini. Na hivyo kuhakikisha unga wa mahindi haumaliziki haraka, Wizara ya Kilimo imezindua mbinu mpya ya matumizi yake ambayo pia itachangia ubora wa lishe kwa wanaopenda mlo wa ugali. Mbinu yenyewe ni kuchanganya unga wa mahindi na unga wa nafaka na mazao mengineo kama mhogo na hata viazi vitamu.
26% of our children in the country are undergoing a stunted growth. And therefore, this kind of blending of maize with the other food items is going to significantly improve the health of the children and even increase life expectancy in Kenya from 61 years to beyond.
Mradi huu ni katika kuihakikishia nchi haina matatizo ya chakula, na sio tu unga wa mahindi bali pia wa ngano utapitia mpangilio kama huu.
We are envisaging that we will be doing 80% blend and 20% unblended. From the word go, given that it is millers who are going to do the business, it is about now a commodity that will find its market price depending on the demand.
The reason why, for example, the production of millet was stopped is that every farmer now complains that if you tell me to produce a crop, where am I going to take it? They want the market. Now, what we are doing with this blending is so that the farmers can get the market for their crop in the millers.
Hayo yakijiri, chuo kikuu cha Egerton kimetoa mbegu mpya ya mtama ambayo ni rahisi kuvunwa ikilinganishwa na ile ya kawaida. Mafunzo na mpango mzima wa kuchanganya unga unatarajiwa kuwafikia zaidi ya wakulima milioni 4 na pia kuleta ajira kwa watu zaidi ya milioni 3. Bridget Ngana, NTV, kaunti ya Nakuru.